Huu ushia umeanza lini? Je, ushia umeanza juzi juzi? Je, ushia umeanza jana Irani? Je, ushia umeanza na kuanza Jamhuri ya Kiislamu ya Irani labda? Au ushia umeanza kwa kufika Wahindi hapa Tanzania ambao ndiyo mashia? Au ushia umeanza kwa Sheikh Tusi kujenga hauza ya Najaf? Au ushia umeanza kwa kujengwa hauza ya Qum? Wako waliosema ushia umeanza baada ya kufa kwa Mtume. Wako waliosema huu ushia tunauona umeanza kipindi cha Alimamu Jaafar Sadiq. Wengine wameanza kipindi cha Alimamu Ali, kipindi cha Khalifa Uthman bin Affan. Lakini hayo yote siyo sahihi. Lililokuwa sahihi, ushia huu mnaouona umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad mambo mawili yalifanyika. Jambo la kwanza ambalo limefanyika kipindi cha Mtume ni yeye Mtume mwenyewe kutamka neno Shia. Hili limefanyika kipindi cha Mtume mwenyewe. Lakini la pili ambalo limefanyika kipindi cha Mtume ni kuweka misingi mikubwa ya ushia. Na msingi mkubwa wa ushia ni alqiyada walimama, ni uongozi na uimamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume amekita watu, amekita misingi kutoka yuko hai ya kwamba uongozi baada yangu utakuwa ni huu, atakayekaa kwenye kiti changu baada ya mimi kuondoka duniani huyu. Na Mtume hakutosheka na kumtaja mmoja, bali akataja viongozi 12 ambao watakaa kwenye kiti chake. Na tukasema hao kwa lugha ya kisasa unaweza kuwaita wanasheria au mwanasheria mkuu, ambao tukitatizika kuhusiana na Uislamu na mafunzo yake turudi kwa nani? Tutarudi kwa hao 12. Akamtangaza wa kwanza wao Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akamtangaza wa pili wao Hasan ibn Ali al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akamtangaza watatu wao ni Sayyiduna al-Husayn ibn Ali ash-Shahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akatangaza na tisa waliobakia: Zainul Abidin Ali, Al-Baqir Muhammad, As-Sadiq Jaafar, Al-Kadhim Musa, Ar-Ridha Ali, Al-Jawad Muhammad, Al-Hadi Ali, Al-Hasan An-Naqiy Az-Zakiy Al-Askari, Muhammad ibn Al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntazar salawatullahi wasalamuhu alayhi.